Halo, Wise. Vipi Wise? Bana nakuja, niko njiani bwana. Au kutukana mwanamke au kumwambia vibaya mwanamke hajui ni nani, sababu mwanamke ni wa mama zetu, wa dada zetu, wa shangazi zetu, watoto wetu, inabidi sisi ndio tuwalinde. Mwanamke wowote ule wa duniani naweza kuwa naye, kwa sababu mwanamke ni kama mtoto mdogo. Wewe tabia jinsi utavyomlea katika nyumba yako ndio jinsi atavyokufuata.
Hello, hi wapenzi wa ASOV TV, wapenzi wa ASOV RDCongo, wapenzi wa ASOV Apostokol kokote mliko. Leo niko na mwaliko ambaye ni special, niko na Lolilo mzizi wa Jiwe Simba, na yuko na mambo mengi sana kutueleza, kama nilivyo na maswali mengi sana ya kumuuliza. Nimekuwa nimewaahidi nitakuwa na Lolilo na Loliane ambaye tunafahamu kama mke wake, lakini hakuweza kutokea. Kwa hiyo sababu ambazo zimemfanya asitokee atatuambia Lolilo sababu ni nini ambayo imemfanya asitokee. Hey, mambo vipi Lolilo?
Oh my God, Pollution Music Selector man is Lizo Manizo Foshizo mzizi wa jiwe Simba Weze. Kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mbele ya yote, na nasalimia mafans wangu popote pale walipo, ikiwa Kongo, ikiwa Uganda, Kenya au Tanzania au hapa kwetu Burundi. Nawaambia big up sana, mnaweza, na nafikiri tutakuwa pamoja miaka yote inshallah.
Yep, umemwona Lolilo. Najua kuna wengi mnatamani kujua jina lake kamili ni nani, anaitwa nani, yani majina yake ya kuzaliwa anaitwa nani. Lolilo, unaweza kuambia watu ambao wanakutazama saizi majina yako wewe unaitwa nani?
Majina yangu kawaida naitwa Nzeimana Nasor Salum, ndo jina nimepewa na wazazi wangu. Nilipoinukia miezi mitano, misita, saba nilikuwa na mng'ata mamangu kwenye ziwa, nikaitwa Lolion, yani Simba. Nilipokuwa marafiki zangu hawakuwa wanajua gisi ya kusema Lolion, wakaanza kuwa wanasema Lolilo, na ndo penye jina la Lolilo likatokea mpaka leo niko Lolilo, yani Simba.
Kama mnavyomwona Lolo ni simba kweli. Hivi tumuulize Simba, unaweza ukatuambia Simba ana sifa gani?
Simba ni mtu anaye na ni mnyama mkubwa anayejigadagua katika pori kubwa, katika forest naweza kusema hivyo. Yaani lile jangwa ni la kwake, ndo analihukumu. Vidudu vyote huwa vinamuogopa. Yaani ni mkubwa wa shamba, ndo simba.
Yeye Lolion anaitwa Simba. Simba tunajua kwamba ni mnyama ambao ni mkubwa wa shamba. Acha tumuulize, je, ni mkubwa wa mziki au vipi?
Naweza kusema Lolilo ni mkubwa wa mziki kwa sababu Lolilo ameleta mziki Burundi, ameleta video Burundi, wamekuwa wajui video, nimefanya video kweli. Pamekuwa wengine wanafanya video za kawaida, wamesimama fasi moja ndani, lakini changamoto za video zimetoka kwa Lolilo, na mpaka leo miaka 20 sasa niko katika mziki na sijaacha leo wala kesho, taendelea nafanya mziki.
Kwenye mwili wako una tatu ngapi?
Mwili wangu kuna tatu nyingi sana, nikivua hapa watu wanaweza kukimbia.
Ni tatu ipi ambayo huipendi unatarajia kuifuta?
Tatu zangu zote nazipenda, siwezi kufuta, lakini kuna tatu imeandikwa kwa jina na ndo limekuwa jina la mke wangu na ndo jina la mtoto wangu wa mwisho, Ngabire. Hiyo ni tatu huwa naipenda sana kwa sababu kila nikiigusa nakumbuka kumbukumbu za mtoto wangu, nakumbuka kumbukumbu za mke wangu na naipenda sana. Huwa niko fier na hiyo tatu, naona sipoteza wakati kwa hiyo tatu.
Lolilo, umetokelezea, umependeza, nikikutizama umekaa smart. Yaani umefanana star kabisa. Hivi kiatu chako unaweza ukaniambia umenunua bei gani?
Kama kawaida kiatu changu mnajua wastaa huwa tunatafuta vitu vya kifahari. Huwa natuma nje Dubai au natuma Etazini marafiki zangu huko, au Belgium au France, Angleterre, Denmark, Sweden, unaona? Na inakuwa katika dala. Naweza kupata katika kiatu nimekinunua dala 300, Nakutana au dola 700. Sitadepana kiatu, lakini hiki nimevaa nimekinunua dola 800.
Bei gani ya mwisho ambayo unatumia kununua nguo, na kuna nguo ambazo mastaa najua hamtumii, au wewe ni nguo gani ambayo huwezi kuivaa?
Mimi leo naona nguo yoyote naweza kuivaa. Nguo yoyote ile naweza kuivaa kwa sababu nguo ni kama tattoo kwenye mwili wangu. Umeshaona? Na ndo huwa naweka tattoo nyingi katika mwili wangu. Na napenda, niko fier, kitu ninachokivaa kikifika kwenye nguo, kwenye mwili wangu, hata kiwe chenye hakina thamani, kikikaa kwenye mwili wangu huwa kina thamani kubwa kwa sababu mtu mwenyewe nina thamani. Yep.
Cheni zako shingoni zipo nyingi, unajua zipo ngapi?
Ziko nyingi sijui, lakini huwa nachukua tu. Najua wasanii kuna sheni, tuko na masheni, tuko na masaa, tuna manini, mambo mengi tu. Nikifika huwa nachukua venye naona karibu tu, navaa vile vile najisikia tu.
Ulizozivaa leo zipo ngapi?
Sikumbuki, nimechukua tu.
Bwana Lolilo amevaa cheni lakini hakumbuki amevaa cheni ngapi. Lolilo, saa yako inaonekana ina gharama kubwa. Unaweza ukatuambia umeuza wapi?
Hii saa nimeitoa Belgium. Ni saa namaliza nayo kitu cha miaka kama mitatu minne. Nimetoka ngambo za huko Belgium, na huwa ni kumbukumbu sana, huwa nakumbuka kila nikitizama, nakumbuka wakati niko Belgium, nakumbuka concert yangu ya kwanza nimefanya Belgium, na huwa nasikia raha sana.
Bwana Lolilo, tunajua mwanzo ulikuwa unaishi Ulaya. Ni nini kilikuwa kikufanya mpaka ukaishi Ulaya?
Nashukuru sana kuniuliza swali hilo. Naweza kusema mtu hata utembee dunia nzima, uzunguke pote unapotaka, lakini huwa unakumbuka nyumbani ni wapi. Na ukikumbuka nyumbani ni wapi, huwa unarudia nyumbani tu. Mimi nimezunguka, nimeingia sehemu nyingi mbalimbali, Norway, Denmark, Sweden, Ireland, Italy, Belgium, nimeingia Angleterre, nimetoka Canada, Swiss, nimetoka nimeingia Australia, nimeingia South Africa, sehemu nyingi tu nimetembelea, lakini sikuona sehemu tamu kama kwetu Burundi. Sasa nimerudia kwetu na hivi niko hapa nasema sitoki kwetu, labda niende kutembea tu.
Ya, swali langu ilikuwa kwamba ni nini kilikufanya mpaka ukaishi Ulaya au ulikwenda kutembea?
Nimeenda kuongezea ujanja, naweza kusema kuongezea ujanja, kufunguka macho, kuona mbali. Lakini nilipofika kule nikaona, nikatembea kweli, nimekaa miaka 5 kule na nikarudia nyumbani, lakini nikakutana nyumbani ni nyumbani tu.
Ni kitu gani ambacho hukipendi kwa wanawake wa Burundi?
Wanawake wa Burundi naweza kusema kila kitu chao nakipenda, kwa sababu kwanza ni wanawake wanajua kujistiri, ni wanawake wenye wanajua kabila yao ni kabila gani, ni wanawake wako fier na kabila yao. Wanawake wa Burundi nawapenda sana, na hicho kimoja kinaweza kuwa kitu cha kimenifanya nirudi Burundi.
Okay. Wapenzi wa ASOV TV, anasema kwamba wanawake wa Burundi wanawapenda kwa sababu wanajistiri, lakini kuna wanawake hawajistiri. Una uhakika kwamba ni wanawake wote wanajistiri?
Unajua kazi zinazidiana. Mtu ukiwa kwenye kazi unakwenda na kazi, unavaa kutokana na kazi yenye uko hemo. Kama ona Lolilo, nimevaa vitu kama milioni katika mwili wangu. Kwa hii dakika nasikia nikivaa hivi najisikia niko katika kazi yangu. Unaiona hiyo? Na mwanamke ukiona amevaa hakujistiri au hakufanya nini, inakuwa ni kazi, anakuwa yuko katika ile kazi yake. Lakini najua wanawake wa Burundi wanajistiri sana.
Ni comment gani ambayo hupendi kuipata Instagram?
Instagram ni comment sipendi kupata katika nini mtandao wa Instagram, ni kama mtu anapotukana kabila yangu au anasema kinyume na nchi yangu, huwa ananiumiza sana. Nasikia kama vile ananiuzi, au kutukana mwanamke au kumwambia vibaya mwanamke hajui ni nani, sababu mwanamke ni wa mama zetu, wa dada zetu, wa shangazi zetu, watoto wetu, inabidi sisi ndio tuwalinde. Yep.
Okay. Ni mwanamke wa design gani ambayo unaona kwamba huwezi kuwa naye?
Mimi mwanamke wowote naweza kuwa naye. Mwanamke wowote ule wa duniani naweza kuwa naye, kwa sababu mwanamke ni kama mtoto mdogo. Wewe tabia jinsi utavyomlea katika nyumba yako ndio jinsi atavyokufuata. Ukitaka awe bandi atakuwa bandi. Ukimlea awe wa kujiheshimu, awe afate dini, sijui avae jilbabe, afanye nini, atavaa hivyo hivyo. Hata we iko na tabia gani, lakini wewe unaweza kumchange.
Yep.
Wakikuweka nafasi ya kupana tunzo, ungempa msanii gani?
Na wakiniweka nafasi ya kupana tunzo katika nchi yangu au ulimwengu,
Hapa Burundi kwa wasanii wa music ungempa msanii gani?
Nampa Lolilo.
Nampa Lolilo.
Nampa Lolilo, anaweza.
Ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali kwamba anajua kuimba sana?
Msanii wa kike mwanajua kuimba sana, naweza kusema kwa hapa kwetu Burundi namwamini Shani Queen.
Na ni msanii gani ambaye unamwamini kwamba hajui kuimba?
Wote wanajua kuimba, wanazidiana tu kidogo kidogo.
Una uhakika?
Yep.
Ambaye unamuona atakuwa wa mwisho kuliko wasanii wengine?
Hiyo hapo itakuwa ngumu.
No, ulimsema ambaye anajua kuimba.
Ya, wanajua kuimba mwenaona ni yeye Shani Queen kwa sababu naweza kusema ni formation yangu. Kama mimi najua kuimba basi na yeye anajua kuimba.
Shani Queen alikuwa girlfriend wako na ulizaa naye mtoto. Nini ilifanya mwachane?
Unajua kuna kuachana na kuna kutengana. Ni vitu vile viko tofauti. Mimi na Shani Queen tumeachana. Kwa kweli naweza kusema kweli tumeachana, kila iko na mme wake na mimi nimekuwa na mke wangu. Na kwa sasa tuko marafiki tu. Ya, hakuna kitu katika sisi.
Unaweza ukatuambia kwa siku huwa unapata meseji ngapi za wanawake ambao wanakuambia kwamba wanakupenda?
Naweza kuwa nasema ongo sababu message zinazoingia katika simu yangu ni nyingi sana. Naweza kusema wanawake wanaonipenda, kuna wenye wananipenda kimziki, kuna wananipenda kimapenzi, kuna wananipenda kwa kunifurahia tu gisi nilivyo, ni gisi nimeumbika. Wako mbalimbali. Naweza kusema ni nyingi, siwezi kuzihesabia.
Unakumbuka girlfriend wako wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Girlfriend wangu wa kwanza kabisa, kama sikukosea, wa kwanza mwenye nimempenda sana kushinda kila kitu, mama yangu.
No, nauliza girlfriend wako, mwanamke ambaye ulitoka naye mwanamke ambaye umetoka naye kimapenzi kwa mara ya kwanza alikuwa anaitwa nani?
Si ndio mwanamke wa kwanza? Sasa kwa mama huna mapenzi na mama yako?
Una mapenzi lakini kuna vitu huwezi kufanya na mama yako.
Tena kushinda kila kitu.
Yaani nikiuliza hivyo girlfriend inamaanisha kuna vitu ambavyo huwezi kufanya na mama yako lakini unaweza kufanya na huyo mwanamke.
Girlfriend wangu wa kwanza tumependana naye. Amekuwa anaitwa Naila. Amekuwa ni mtoto wa Kiarabu na kwa sasa iko Omani, ameshaolewa. Amekuwa poa tu. Yep.
Unaweza ukatuambia Lolilo iko na alfabe ngapi?
Lolilo ni alfabeti 6 na tatu katika zo alfabeti zinafanana.
Asante sana wapenzi wa ASOV TV. Lolilo ni kipenzi cha watu, naona watu wako wengi kibao wamejaa wanashangaa na kukutizama. Huwa unajisikiaje ukitembea au ukisimama sehemu watu wanakuwa wamekujaa, yani wamejaa wako wengi?
Naweza kusema watu kwangu mimi kawaida, watu ni kazi, ni kazi yangu, yani ni nguvu zangu, ni mabosi wangu, ni wandugu zangu, ni marafiki zangu. Sababu popote nakwenda, huwa hata nikiwa ndani ya gari au nikiwa na mguu au nikienda nikitembea popote pale, lazima niwe na watu, sababu watu ndo mtu. Yeah.
Ni wapi ukipaki gari yako nje, ukikaa ndani unakuwa unahisi kwamba gari yako haina usalama?
Gari yangu sehemu popote pale nitaipaki na usalama, kwa sababu kwanza wanajua ni gari ya msanii, na huwa niko msanii wa watu, kama nikiswambia, niko the man of the people. Kila mtu huwa ana yeye mwenyewe akitizama tu, hata mwizi akitizama, gari ya Lolilo hii, yeye mwenyewe anakuwa anajishtua kuichunga. Yani niko mtu wa watu.
Ni sifa gani ambazo unazipa gari yako? Gari yako ina sifa gani?
Gari yangu kweli sifa naweza kuipa ni gari yenye nimeipata katika shida, katika jasho yangu mwenyewe, na ni gari napenda sana kwa sababu naipenda gisi ilivyo, sababu inanidefiniri mimi niko nani.
Hivi unakumbuka lini mara yako ya mwisho ulitumia kondom?
Mimi Lolilo nimetumia condom nilipofanya mbele nifanye harusi na mke wangu, nimetumia condom.
Na unawashauri nini hawa vijana ambao wanapenda kufanya mambo ya tendo la ndoa au wanapenda kukutana na wanawake bila kutumia kondom?
Najua tunazidiana, wanaume tunazidiana, ndo kama gisi wanawake wanazidiana. Kuna mwanaume hata umpe mamilioni hawezi kulala na condom, na ni usalama wake pia, lakini unakutana na lala tu juu anataka, iko tayari kufa, iko tayari kufanya lolote. Na kuna wengine hata umfanye nini Hata uwe malaika umetoka mbinguni, kama hakuna kondomu hakugusi. Sasa naweza kusema vijana wa siku hizi huwa wengi hawatumii kondom, na kama hawatumii kondom, naweza kuwashauri waoe, waweke wake zao ndani, kama gisi president wetu amesema, kila mtu mwanayependana na mwanamke na wako pamoja, wanaishi pamoja, wanapaswa waende kujiandikisha. Hicho ni kitu kikubwa sana amefanya. Naweza kumwambia big up sana.
Unaweza ukatuambia faida ya condom ni nini? Maybe hao ambao hawataki kutumia wakisikia faida yake nini watatumia.
Condom inaziwia maradhi mbalimbali, siwezi kuyasema ni mengi. Condom inaziwia kubeba mimba, unaiona hiyo. Vile vile unaweza kuwa sio maradhi wala sio mimba, lakini ukawa haumjui mwanamke, amekutia oga au amefanya nini, lakini ukitumia tu condom unakuwa na roho yako inakuwa sehemu moja, unakuwa hauna ile kuogopa, unasema mimi labda naumwa, labda niko nini, unakuwa uko sawa kabisa.
Hivi wewe una watoto wangapi?
Lolilo na watoto wa 4, wawili wanaishi London na mama wao na wawili naishi nao hapa Burundi. Yep.
Bwana Lolilo, nikikusikia unavojibu yani upo sambamba, yani upo sawa kabisa, lakini kuna swali nataka nikuulize la kizushi kidogo.
Yep.
Tukitoa simu ni kitu gani ukitoka nyumbani huwezi kukisahau?
Kitu chenye siwezi kusahau nyumbani, kila nikitoka nyumbani huwa nakumbuka mimi ni Lolilo. Hicho ni kitu chenye siwezi kusahau maisha yangu yote.
Nauliza kitu ambacho unaweza kukishika mkononi.
Kitu chenye naweza kushika mkononi, funguo za gari yangu.
Katika maswali ambayo nimeshakuuliza, unakumbuka maswali mangapi tukitoa matatu ya mwanzo?
Nakumbuka umeniuliza swali likubwa sitalisahau la kuelekea mtoto wangu, watoto zangu. Alafu umeniuliza vile vile swali kwa nini watu wao wanajaa. Hicho nakumbusha kama niko msanii siwezi kusahau watu, niko mtu wa watu. Na la tatu ndo la mwisho, umenikumbusha kitu gani chenye kiko katika mwili wangu, yani tatu zangu. Na kila tatu yenye iko kwenye mwili wangu ina signification yake. Hicho ni kitu siwezi kusahau. Yep.
Haya, kabla ya kukuuliza maswali ambayo nimetumiwa saa hizi, napenda nikuulize kwa nini hujaja na Loliani?
Loliane nafikiri iko na kazi nyingi sana, na unajua kama kwa sasa nasoma iko university, inakuwa ni vigumu kupata wakati wa kuja na mimi sehemu mbalimbali.
Mama Jeanne Masimango huko Stockholm anauliza wewe kama artiste kwenye mziki wako unafanya nini ili kuwatetea hao kina mama wajane na watu ambao wanatembea na virusi vya ukimwi, na utaenda lini Stockholm hapo Sweden?
Naweza kusema nashukuru hilo swali kuniuliza. Unajua mtu wowote mwenye kama wamama wajane, huwa nimeshatoa hata nyimbo, niko na nyimbo katika nguvu zangu mimi, kitu naweza kuwasaidia ni kuwaongoza na kuwatangaza katika kazi yangu. Kwa juu kazi yangu mimi ni mziki, ndo naona support naweza kuwapa. Yep.
Na ameuliza tena unaenda lini hapo Stockholm, Sweden?
Nashukuru kuniuliza swali hilo. Huwa tunaenda sehemu mbalimbali tukufanya mashow kama wakinitumia invitation au wakifanya mipango wakaorganize vitu vyao alafu wakaniinvite, naweza kwenda.
Mama Jeanne Masimango hapo Sweden, nadhani umemsikia Lolilo anasema kwamba yeye kitu kikubwa ni mwaliko tu, yani upo tayari muda wowote mwalikeni Sweden, anakuja. Hapa kuna swali lingine la Darishka Nziko, yuko Londres, anauliza ni vitu gani vizuri ama souvenir positif ambazo uko nazo wewe kama star wa muziki?
Kama star wa mziki huwa nikikumbuka vitu vyenye mziki umenipa nasikia raha. Kama kitu cha kwanza, mziki umefanya nipate mke wangu wa kwanza, mziki umenipa mtoto wangu wa kwanza, mziki umenifanya mimi nitoke hapa nikanyage Ulaya ya mara kwanza, Mziki umenifanya mimi nimuuzie baba yangu gari yake ya kwanza kutembelea. Hivyo ni souvenir kubwa kubwa zisiwezi kusahau katika mziki. Yep.
Ati vipi unashirikiana na wasanii wengine? Kuna master, kuna wasanii wa mziki wapo Norvege kama Medas B na wengine, unakuwa na ushirikiano nao au vipi?
Ya kushirikiana na wasanii wengine ni mambo yako simple. Kama gisi nimeshirikiana na Diamond Platnumz, nimeshirikiana na Ali Kiba, nimefanya na Professor J, TID au Wanaume Family, au tukiingia Uganda huko nimefanya na Michael Rose. Ni wengi sana tu nimeshirikiana nao, na hao inaweza kuwa vizuri kama tukishirikiana, kwa sababu mziki ni familia kubwa.
Na anauliza tena, wakitaka kufanya mziki na wewe anaweza kafanya nini?
Kufanya mziki na mimi anaweza kunialika na kuongea katika sisi, tuikae chini tupange, sababu mziki ni kitu cha mnaikaa chini mnapanga, sio kitu tu mnaweza kufanya hapo hapo mkafanya. Yep.
Mami Manana na mume wake Dewis hapo London wanauliza tufanye wasiliano na organisation kama vile Asov na tukutengenezea nyimbo hiyo kama jinsi star wa Bongo Movie Wastara Juma. Hii ni ulizo yake na madam.
Mimi niko tayari wakikubaliana na tukakaa chini tukapanga, inaweza kuwa vizuri sana. Mimi naimba sana, kama gisi nimeombwa kuimba Saga Plage, nimeimba Saga Plage. Kama gisi nimeomba kuimba nyimbo ya Sida, nimefanya nyimbo ya Sida. Kama gisi wamenambia nifanye nyimbo kuhusu ya amani ya Union Africaine, nimefanya, nikazunguka Burundi yote na nyimbo hiyo. Naweza kusema inaweza kuwa vizuri tukisikilizana na tukapanga, ni kitu kikubwa katika sisi katika mziki.
Asante sana Mama Jeanne Masimango da Mami Manana kwa maswali yenu. Natumai mmesikia majibu ya Lolilo, na anasema kwamba yeye kitu kikubwa mwe kumwalika sawa kufanya kazi na Medas B ni maongezi, yani kila kitu yeye anakuwa yuko tayari, ili mradi tu kuongea, kukaa chini na kuongea ya, lakini anaongea kwamba kila kitu kinawezekana. Lolilo, na swali la kizushi tena kidogo. Hivi ni nyimbo gani ya msanii wa hip hop ambayo ulitamani au unatamani kuifanya remix?
Msanii wa hip hop wa Ulaya, wa Burundi.
Wa Burundi.
Kuna msanii huwa nikimsikia nasikia raha sana wa hip hop Burundi anayeitwa Fabilove. Fabilove akingali kijana mdogo, ana adabu, anafanya vizuri na nampenda sana gisi anavyoimba. Yep.
Kuna nyumba inaungua ndani kuna Fizo na Sat B wanakulazimisha umuokoe umoja, unamtoa nani?
Siokoe hata umoja,
Kwa nini?
kwa sababu wote nawapenda, ni wajamaa zangu.
Kwa hiyo majamaa zako wanaamua bora tu waungue.
Nikiokoa umoja wengine wataniulaumu kwa nini sikumuokoa ule. Nikiokoa huu Fizo au nikiokoa Sat B, kila mmoja atazungumza bana, kwa nini amemwacha ule? Sasa wote wa jamaa zangu mara 10 ni waacha au na mimi niingie tuungulie wote pamoja tu.
Haya bana, wapenzi wa ASOV TV, wapenzi wa kipindi changu, nimefurahi sana na majibu ya Lolilo. Leo nimekuwa na mzizi wa jiwe Simba, anajiita ni mnyama mkali sana. Alituambia hakuweza kuja na Loliane kwa sababu Loliane saizi anasoma, yuko chuo, yuko busy na masomo. Kuhusu hii ASOV unaongelea nini? Na ukitizama ASOV unatizama sana vitu vya egalite, usawa wa wanawake na wanaume, yani hii 50-50, 50-50. Wewe kivyako unaichukuliaje? Uwe sawa sawa ndani, wewe na mke wako, wewe 50, mke wako 50.
Naweza kusema mimi ni Muislamu, hicho ni kitu cha kwanza. Na katika dini yetu ya Uislamu wanasema mwanamke kila siku atakuwa chini ya mwanaume, sababu mwanamke mkishakuwa sawa katika nyumba ni matatizo. Kweli ana haki zake, anapaswa kupewa haki zake, lakini wazungu wametuletea wakasema mwanamke na mwanaume wanapaswa wawe sawa sawa, 50-50. Sio fikra mbaya, ni fikra nzuri.
Mke wako anaimba, ni mwanamuziki, kwa nini ulimruhusu afanye kazi ya music?
Mke wangu amekuwa anaimba, lakini kwa sasa haimbi kwa sababu sipendi mke wangu Afate njia yangu mimi, na ndio maana nimemrudisha katika masomo. Nikasema mke wangu amalize kwanza, amalize university. Nimemsomesha, amemaliza, amepata diploma na hivi anasoma university. Akimaliza itakuwa ni vizuri zaidi kwangu, sababu pale penye mimi sikufika, yeye akifika nitasikia raha. Vile vile hata mwanangu amekuwa anaimba, nimemsimamisha kwa sasa hivi kwa somo la 7 na anaendelea sana, lakini sitaki kwanza aingie katika mambo ya mziki. Akimaliza kwanza masomo anaweza kuimba.
ASOV TV na wapenzi wa ASOV TV unawaambia nini?
Nawaambia napenda sana ASOV TV na napenda kazi wanayofanya na maendeleo wanayotuletea ni makubwa sana, hayana kiasi, na siwezi kuyapima vilo vyake nikayaweza. Na muendelee mnafanya kazi gisi mnavyofanya, mnafanya sana, respect.
Wapenzi wa ASOV TV, mlikuwa na mtangazaji wenu Nancy Amanda kwenye microphone, nyuma kamera niko na producer hatari sana moto. Yani yeye sio Simba, sijui ni Simba, ni mamba, ni chui. Yani yeye noma sana, yani producer hatari na mtaga noma. Anaitwa Wise Pro. Ko hapa ndo mwisho wa kipindi chetu, lakini ningependa Lolilo pia aweze kuaga.
Nawaga naambia kwanza, mbele ya yote naambia mafanzi wangu, ndo ndugu zangu, ndo majamaa yangu. Nawaambia mafanzi wangu mko juu zaidi, mko juu kabisa kiasi siwezi kujua. Yaani nawapenda sana, napenda gisi mnapenda kazi zangu, napenda gisi mnanambia bila kujificha, mnasema ukweli, nawaambia big up sana. Afu naambia wasanii, nawaambia nawapenda sana wasanii wa Burundi, muendelee mnatumika, muendelee mnafanya nguvu. Alafu kitu kingine naweza kusema mamedia, majournalist, nawapenda sana kwa hiyo kazi mnayofanya. Tuendelee tunawasiliana, tuendelee tunaunga mziki wa Burundi juu, tuweke juu zaidi. Respect sana.
Bwana Lolo, wape akapela mafanzi wako, naona wako wengi wamejaa kibao, najua watu wanatamani kumsikia Lolo leo anawaimbia nini.
I need your love tonight, tonight. I need your love tonight, tonight. Njoo nipe kamo kamoja, say yo kamo kamoja, kimya kimya kamo kamoja, say yo kamo kamoja. Oh my God, the Pollution Music Selector man is Lizo Manizo Foshizo Mzizi Wachiwe Simba Weze. Yeah, nikakucheck in Facebook, sikukuona, nikakufollow Insta, na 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 na. Nipate wangu dokta, nipe spada. I'm gonna give you all my love to you, baby. I wanna test what you got out from your mommy. I'm gonna give you all my love to you, baby. I wanna test what you got out from your mommy. Yeah. I need your love tonight, tonight. I need your love tonight, tonight. Njoo nipe kamo kamoja, say yo kamo kamoja, kimya kimya kamo kamoja, say yo kamo kamoja. We nikitasa na mimi funguo yako mama.